Naibu Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: tarehe kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2005 niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, ambapo nilihudumu kwa takriban miezi miwili tu kabla ya wana CCM wa jimbo la Dodoma mjini kunipa heshima ya kuwa mgombea wa ubunge kupitia CCM katika jimbo la Dodoma mjini. Namshukuru sana Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa uteuzi na nawashukuru sana wanampwapwa kwa ushirikiano wao mkubwa walionipa katika muda wangu mfupi wa uongozi. Pichani hapo juu ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Dr. Jasmini Tisekwa akinikabidhi nyaraka muhimu za ofisi baada ya kuapishwa. Dr. Tisekwa alihamishiwa wilaya ya Dodoma mjini, hivyo nikiwa mbunge na yeye alikuwa mkuu wa wilaya yangu. Namshukuru kwa moyo wake wa upendo na kujali, na kwa sasa nimekutana naye tena bungeni akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya masuala ya ukimwi ambayo ndiyo inasimamia ofisi ya waziri mkuu ambayo mimi na hudumu kama naibu waziri. Baada ya posti hiyo ya Mheshimiwa Anthony Mavunde kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuweza kutufahamisha baadhi ya sehemu ambazo alikuwa amepitia kabla ya kuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Sasa miongoni mwa comments ambazo amezipata, mojawapo kutoka kwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, akacomment akasema, yani sikujua kuwa ulishawahi kuhudumu kama DC. Hongera sana kwa kupata uzoefu wa kutumikia nchi katika nafasi mbalimbali. Mheshimiwa Anthony Mavunde akammention Ummy Mwalimu na kusema, niliwahi kuwa DC kwa miezi miwili dada Ummy. Hizi ni baadhi ya comment ambazo Mheshimiwa Anthony Mavunde amezipata kupitia posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Kwa habari na update mbalimbali usiache kusubscribe, like, comment na kushare.